Hello guys, naitwa Karima Story. Baada ya mihangaiko yangu ya kila siku, napenda kumsikiliza mtu mmoja tu kupitia application yake, Hilali Ruhundwa. Ana simulizi nzuri za mapenzi, maisha, uchawi. Pia hata wewe pia unaweza kusikiliza. Usikubali kupitwa na uhondo huu. Hata wewe pia unaweza kusikiliza simulizi zake kupitia application yake ya Simulizi na Hadithi. Pakua application hii sasa hivi kupitia Play Store, wenye Android kupitia Play Store, na wewe unaweza application hii hivi sasa na ukasikiliza hadithi zake. Ni nzuri sana, zinaelimisha, zinaburudisha na pia utaenjoy.
Umesikiliza nyingi, lakini hii inasisimua zaidi. Wakati mwingine ni kama inatisha hivi, lakini ndio ukweli halisi wa maisha yetu. Usikose kusikiliza kipindi cha Simulizi kinacholetwa kwako na Hilal Alexander Ruhundwa.
Na Mungu alivyo wa ajabu, risasi iliponipiga mimi ilinipiga kwenye maeneo ya kifuani, yani ilinipiga kwenye maeneo ya kifua upande wa kushoto, yani upande wangu wa kushoto, sio katikati ya kifua, kama inakaribia kwenye mkono. Haya ni maneno anazungumza, anaitwa Deborah. Anasema kweli risasi ilipenya hapa kwenye kama kiunganishi cha mkono na hapa begani, yani hapa kifuani na bega hapa. Nikizungumza hivyo tunakuwa tunaelewana eh? Yes, maeneo hayo. Deborah anasema nimekimbizwa hospitali kwa ajili ya kuweza kusaidiwa. Nilisema nipigieni simu mume wangu. Mpigieni simu mume wangu. Mume wangu alipigiwa simu. Mume wangu hakuamini. Yaani nani anipige mimi risasi? Mimi si mtu mbaya. Mimi sifanyi dili lolote. Sina business nafanya, nimekuwa nyumbani toka nimepata matatizo. Hata kabla ya hapo mimi sijawa mtu mbaya. Nani anataka kuniua? Nani anataka kuniua? Haikuwa rahisi. Lakini nachoshukuru Mungu, naweza nikasema mimi madaktari walinipigania. Mungu aliwatumia madaktari. Deborah anasema waliweza kuokoa maisha yangu. Lakini kila mmoja alikuwa na swali. Nani amenipiga mimi risasi? Nani anataka kuniua? Mimi nilivyokuwa nimekuja kutoa naambiwa nitoe maelezo. Nilieleza mazingira nilipokuwa nafanya mazoezi, nilieleza kila kitu. Nikasema kuna mtu mimi nilimuona kama huyo, nahisi ndiye aliyenipiga. Unahisi ulimuona? Yani sasa ile kusema nilimuona na muhisi ni yeye ndiye alinipiga au kuna mtu alikuwa nyuma yake? Unajua eh? Yani naona kuchanganyikiwa. Naona kuchanganyikiwa. Ni nani? Alikuwa usoni upoje? Hapana, huyu mtu alikuwa amevaa nguo ambayo kama imemfunika huku juu. Sio rahisi kumuona. Unajua hata mama mkwe wangu Deborah anasema aliniambia hivi pale ambapo nilianza kurecover kupona. Deborah, wewe ni binti yangu. Tunaishi vizuri. Embu tuweke wazi pia na sisi wenzako. Kama kuna mtu katika maisha yako umewahi kumfanyia ukatili wowote, kama kuna mtu umewahi gombana naye, kuna mtu umewahi kumdhulumu, embu kaa ukumbuke ni nani huyo. Ikiwezekana mwanangu, uone namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza naye. Kama kuna mtu anakudai fedha, ni bora basi ujue tuweze kumlipa hizo fedha. Mbona hii hali sio ya kawaida? Mtu akumwagia tindikali, mtu aje akupiga risasi atake kukuua, wewe umemtendea nini huyo mtu? Na ni nani? Na anataka nini? Mbona wewe huna ugomvi na mtu? Mbona wewe unaishi maisha ya kawaida? Nilibaki tu nikilia kwa uchungu. Kiukweli nililia kwa uchungu sana, kwa sababu Nilikuwa sina majibu. Niliweza kuuguza kidonda kwa mara nyingine tena, kidonda ambacho nilipigwa risasi na mtu nisiyemjua, na kila kitu kinachotokea kunihusu inabaki kama giza nene. Yani kama giza nene, kama vitu ambavyo vinatokea katika hali ambayo sio ya kimwili ya kawaida. Mwisho wa siku uchunguzi unaendelea, upelelezi unaendelea, mambo mengine yatafuata, lakini tayari mimi nakuta nimeshakuwa na hofu sana kuhusu maisha. Wasiwasi umeshakuwa mkubwa sana. Mume wangu anaanza kunilinda sasa. Nakumbuka mpaka akaongeza idadi ya walinzi pale nyumbani. Labda huyo adui ni mtu ambaye anatujua mpaka hapa nyumbani. Vingi ambavyo tuliendelea kuviwaza, lakini maisha yaliendelea. Siku zilizidi kwenda, mi pamoja na mume wangu. Nakumbuka toka nimepigwa risasi na nikauguza kidonda kikapona, mpaka mwaka ukapita, maisha yakiwa yanaendelea. Mwaka ukaja mwingine ambao ukafika mpaka na nusu. Siku zinaendelea.
Ripoti ya leo ubaoni.
Nilianza kuona mabadiliko kwa mwenzangu ambaye ni mume wangu. Mume wangu alianza kuchelewa kurudi nyumbani, kitu ambacho si kawaida yake. Deborah anasema mume wangu hachelewagi nyumbani toka tumeoana. Yani changamoto yoyote imkute njiani, ataniambia mke wangu mimi nimechelewa kidogo, basi 1 2 3, tunaishi hivyo. Migogoro yoyote ikitokea tunakaa tunasolve. Kwa hiyo amani imekuwa ni kubwa sana katika ndoa yetu siku zote, siku zote. Na kama kuna changamoto tukisolve, mapenzi ile love inarudi kwa upya kabisa, kila mmoja anakuwa na furaha. Deborah anasema mabadiliko ya mume wangu kuchelewa kurudi nyumbani, nilianza kupata mashaka sana, lakini sikuwahi kumuuliza mume wangu. Nilikuwa tu nanyamaza. Akirudi nampokea, karibu mume wangu, atasema asante. Nikimwambia chakula nimeandaa, mimi nimeshiba. Basi kama chakula nilikuwa nimeandaa itabidi basi mimi nitakula hicho chakula kesho. Mume wangu hiki anakuambia hapana. Kila kitu nikaona ana neno moja, hapana. Tulikuwa tuna utaratibu kama wanandoa, kuna muda tunapenda kuoga pamoja, lakini nikaona hata kuoga pamoja anasema hapana. Bado sikuweza kumwambia kwa nini mume wangu hapana, kwa nini mume wangu hapana. Nikawa tu nimetulia. Nilizidi kuviona vingi vikiwa ni mabadiliko kwa mume wangu, yani akiwa amebadilika, lakini nilinyamaza kimya. Nilikuwa najiuliza naweza nikaanzaje kumwambia mume wangu, kwa sababu hali niliyokuwa nayo pengine mume wangu amechoka, labda ameshanichoka, matatizo ni mimi tu kila siku, mimi ndio nipigwe risasi, labda kuna vitu anahisi labda mimi labda nina watu nafanya nao deal, ndio maana wanataka kuja kunimaliza. Ameniwekea walinzi nje, amejikuta alikuwa anakuwa na stress nyingi, yani nashindwa hata kumuuliza pale ambapo anakosea, inabidi ninyamaza. Kwa hiyo unajikuta nakuwa niko katika stress zaidi na zaidi, lakini bado nilizidi kuvumilia, sikumwambia yeyote. Lakini nikaona vile ninavyonyamaza kama tatizo linazidi kuwa kubwa. Deborah anasema nikawaza nimwambie dada Deusdedita, anaweza atakaniambia jambo. Kweli nikaamua kumwambia dada Deusdedita, nikamwambia dada Deusdedita, mbona mimi mume wangu ambadilika sasa hivi? Sijui sasa amenichoka. Dada Deusdedita akaniambia ni nini tena? Nikamwambia yani 1 2 3 4 5, kila kitu nikamueleza. Akasema hamna, mimi nahisi tu labda anaweza akawa na majukumu mengi huko kazini, embu tulia kwanza. Na hivyo ambavyo unanyamaza humuulizi ulizi, mimi naona ndio kitu kizuri zaidi, kwa sababu ukianza kumuuliza uliza mtaanza kugombana. Embu tulia kwanza. Na siku tafuta muda akiwa ametulia, muulize kwa hekima. Nikamwambia sawa dada, mimi nitafanya hivyo. Kweli nikawa nimemwambia hivyo dada, na ni peke yake dada niliweza kumueleza, kwa sababu sikutaka kwanza kuzungumza mambo ya ndoa, sijui mume wangu kafanyaje kwa watu wengi zaidi. Deborah anasema nilizidi kuvumilia hiyo hali. Kila siku mimi naandaa chakula, Hata kama akisema hataki chakula, namwambia lakini nimekuandalia chakula kizuri mume wangu. Nimeshakwambia mimi leo sijisikii kula chakula. Namwambia sawa. Kwa hiyo anaweza akasema hajisikii hata siku tatu, hajisikii kula chakula. Ni watu ambao hatujagombana, hatuna ugomvi wowote. Ile haki ya tendo la ndoa, yani hataki. Hata unaweza kama mwanamke ukaonyesha ishara fulani, lakini akakwambia nimechoka, nimefanyaje? Kwa hiyo hata hivyo pia nilikuwa na nyamaza. Yote nikawa na nyamaza, nikizidi kufuata ushauri wa dada ambao alikuwa amenieleza nifanye kwa hekima. Naona nimtafute siku nikimwona yuko na mudi nzuri niweze kumueleza. Lakini kibinadamu kama mwanamke nilihisi mme wangu lazima atakuwa na mahusiano na mtu nje, kwa sababu sio kitu cha kawaida. Hata kama kuna vitu kwangu pengine havipendi, hapendi, lakini si mabadiliko haya. Ina maana kuna mtu anampikia chakula, kuna mtu anampa kila kitu kama mwanaume anachohitaji. Kwa hiyo ina maana mimi sina tena nafasi tena, na hatujagombana. Kichwa kilikuwa kinaniuma sana. Deborah anasema, hasa ninapofikiria na nikijitazama pia na hali yangu ilivyo. Lakini nilizidi kuvumilia hivyo hivyo huku nikiendelea kunyamaza kimya. Deborah anasema siku moja nilimwona mume wangu ana mudi nzuri. Niliamua kuweza kumueleza mume wangu, nikamwambia mume wangu, mimi sasa hivi hata sikuelewi, naona kama mwenzangu umebadilika. Mume wangu kuna nini? Hatuishi kama vile tulivyokuwa tunaishi kwa furaha. Leo nimeona tukae hata tuzungumze. Nazungumza kwa mume wangu na mume wangu hivyo kwa upendo, kwa heshima sana. Akaniambiaje? Deborah, unajua na mimi ni binadamu. Unajua na mimi ni binadamu. Nikamwambia ndio. Wewe ni binadamu ndio. Kwa nini unaniambia hivyo mume wangu? Akaniambia, yani na mimi ni binadamu. Natamani hata ungevaa viatu vyangu. Yani unajua Deborah, kadri siku zinavyozidi kwenda, jinsi ambavyo napata shida kuishi na wewe. Yani kuna muda naweza nikawa nimetoka kazini, nikiwa narudi, nikiingia tu mlangoni, nikikuona naogopa. Naogopa. Yani ninapokuangalia usoni naogopa kwa sababu unatisha. Deborah anasema sikuamini sentensi hii inatamkwa na mume wangu mimi. Na alirudia hiyo sentensi kwamba na mimi ni binadamu, vaa viatu vyangu, vaa viatu vyangu na mimi, jiangalie ulivyo. Nawezaje kusema kama mimi kama mume nikahitaji kupata haki kama mume? Yani hiyo mudi ya kupata haki mimi naitoa wapi Deborah? Nionee huruma, nionee huruma, na mimi ni binadamu. Mume wangu yani kama ananungunika, kama moyo wake una majeraha, anaona ni teso kubwa, yani anavyoniangalia anaona kama mimi ninatisha. Yani nilijikuta napata ganzi ya mwili, machozi yananitoka tena na jicho langu hili moja. Deborah anasema hili ndio lilikuwa limelika zaidi, hata nikilia hata halionyeshi zaidi zaidi. Hilo moja ndio jicho ambalo unaweza ukatoa machozi ukaona kama kwamba kuna machozi hapa.
Ripoti ya leo ubaoni.
Nilimwambia mme wangu, leo unaniambia hivi mimi? Si ni wewe? Si ni wewe ulinieleza ya kwamba mimi ni yule yule Deborah? Wewe si ndio uliniambia mimi? Tuliapa kanisani kwamba tutakaa siku zote za maisha yetu, na uliniambia hutaniacha. Na wewe si ndio uliniambia mimi bado ni mrembo? Ukaniambia hata lipsi zangu bado ni nzuri, ukaniambia macho yangu bado ni mazuri, ukaniambia kwamba mimi bado nina uzuri na wewe unanipenda. Mume wangu akaniambia, ndo nimesema vaa viatu vyangu, mimi pia ni binadamu. Akaniletea kioo, akaniambia embo chukua kioo, jiangalie kwenye kioo, wewe mwenyewe unajionaje? Usikie ukanilaumu, wewe unajionaje ukijitazama? Penzi lililokuwa hot, penzi lililokuwa na matumaini, leo limegeuka kabisa. Yaani ile unalala ukiwa una furaha, uko na mtu pamoja na changamoto ambazo uko nazo, uko na mtu ambaye unaamini yuko upande wako, Na mnajua kabisa mpo na furaha, lakini pale unapoamka unakuta kumbe kila kitu kimebadilika. Ndivyo ilivyokuwa kwangu. Deborah anasema na huu ulikuwa ni mwanzo, mwanzo wa kishindo, mwanzo wa mateso, mwanzo niliuona wa moto, mwanzo wa kuumizwa na mwanaume nayempenda, mwanaume wangu wa kwanza, mwanaume wangu ambaye ni wa pekee kwenye maisha yangu. Huyu ndiye wa kwanza. Sijawahi kumjua mume yeyote, huyu ndiye wa kwanza. Alikuwa ananiambia utanihukumu bure kuwahi kurudi nyumbani. Nawahi kurudi nyumbani kumuona nani? Mwanamke ni pambo. Wewe umegeuka leo, wewe sio pambo. Wewe ni pambo gani? Pambo lililoharibiwa. Pambo lililoharibiwa, tena pambo ambalo limeharibiwa na watu wako. Yaani kana kwamba mimi nina watu wangu nao wajua, pengine niliwafanyia hujuma, sasa wamenilipiza kisasi. Na ndio maana mimi sipendi kuzungumzia hayo mambo. Na wakati kumbe yeye mwenyewe anajua jinsi ambavyo amefight hata yeye kwa sehemu yake, lakini hatujawahi kujua nani hasa wahusika wa matukio haya. Takimbilia wapi kueleza matatizo yangu? Ni kwa dadangu Deusdedita. Piga simu kwa dada nikilia, dada, dada mimi mme wangu, dada mimi mme wangu. Dada ananiambia yani sasa yani usitake kumchanganya mama wala dada. Akiwa ananiambia Deborah, sikiliza mdogo wangu, mambo ya ndoa sasa hivi wewe umeshakomaa. Usitaki sasa hivi kuanza haya mambo kuyakuza kwa ukubwa, utamfanya mamako na babako kule wachanganyikiwe. Unajua, wanajua mambo unayoyapitia, wana stress na haya mambo. Kwa hiyo ukisema uzidi kuyaongeza haya mengine, utazika wazazi wako. Naomba katika hili uwe na utulivu. Umenishirikisha mimi nikusaidie kusolve hili tatizo. Madam umenieleza, nitajitahidi nije nizungumze na mume wako. Nikaambia dada, naomba unisaidie. Naogopa hata kumueleza yeyote kwa sababu unaona kama kila changamoto watu wataona ni mimi tu. Ina maana mimi asubuhi changamoto, asubuhi mimi changamoto, ni mimi tu. Akasema ndio maana nakwambia tulia, mimi nikusaidie kusolve hilo tatizo. Nikaambia dada, naomba unisaidie. Dada, naomba unisaidie. Dada Deusdedita akasema mimi nakusaidia mangapi, hata hili tutakusaidia, usijali mdogo wangu. Kiukweli nilikuwa nipo katika hali mbaya ambayo ninahitaji msaada mkubwa sana. Mume wangu kadri ambavyo nilikuwa naendelea kuficha ndivyo ambavyo alizidi kubadilika. Harudi nyumbani hata siku tatu, harudi kabisa nyumbani.
Ripoti ya leo ubaoni.
Nikawa namwambia dada, unakuja lini basi? Njoo basi dada, uje huku, uje ongee basi na mume wangu, kwa sababu amebadilika sasa hivi, arudi hata nyumbani. Isitoshe sasa hivi haachi hata hela nyumbani. Na kwa kipindi hicho mimi tena sina kazi na muda umeshapita nikiwa sifanyi kazi. Kwa hiyo kula yangu kila kitu mimi nakitegemea kutoka kwake. Kwa hiyo ile kuondoka siku mbili, wiki moja bila kuacha chochote, ile inakuwa ni tatizo kwangu. Nikimwambia dada ananiambia tulia, usijali mdogo wangu, ile tatizo mimi nitalisolve. Kiukweli kibinadamu niliona hapana, siwezi kuvumilia. Mume wangu akiwa anakuja anamwambia kwani umekuwa hivi? Ananiambia sasa unaning'ang'aniza nini? Hivi una testi gani sasa mimi? Hebu una testi gani unaning'ang'aniza mimi niwahi kurudi? Unaning'ang'aniza mimi niwe mume bora? Hivi nawezaje kuwa mume bora? Nawezaje kuwa mume bora? Bwana, hebu unajua usinitumie dhambi. Wakati mwingine usiongee sana, vaa viatu vyangu. Hiyo ndio sentensi ambayo mume wangu alikuwa anaisema. Nilisema hapana. Nina wifi yangu Ana, ni rafiki yangu sana. Ana mimi tumesoma chuo kimoja, tulikuwa tunakaa room moja, na yeye ndio ilikuwa ni chanzo cha mimi kukutana na kaka yake. Atanielewa. Nilimuita Ana, nilimueleza Ana, alilia sana. Akasema kwa nini umenyamaza siku zote? Nikamwambia sikutaka kuwaumiza kwa sababu mmelia sana kuhusu mimi. Akasema hapana, hata kama tukilia mara ngapi hautakiwi kunyamaza. Yaani mdogo wangu hawezi kukufanyia hivyo wewe. Kwa nini akutendee hivyo? Akakasirika sana Ana. Ana alimfuata kaka yake ofisini. Alienda kugombana naye naona huko. Kwa sababu kaka yake alipokuja akaniambia, si shosti yako ndo mnakaa mnadanganyana. Mnakaa mnadanganyana. Kwa hiyo umeenda kumuelezea kila kitu Kwamba mimi sijui sikupi hiki, sijui sikupi hiki. Ngoja nikwambie Deborah, vaa viatu vyangu. Sitaki kukupiga, sitaki nikwambie kwa nini umeenda kuyasema hayo maneno, ila vaa viatu vyangu. Yaani vaa viatu vyangu mimi. Nikaambia mbona mimi wewe ungekutwa nayo, mbona mimi ningekuvumilia? Akasema ndo nasema si kwa sababu mimi sijakutwa, basi wewe vaa. Akisema hivyo nikibaki nikilia, nikawa ni mtu wa kulia. Achilia tu hali niliyokuwa nayo, nilishapigwa risasi nikauguza kidonda, lakini mume ndo huyu. Ina maana mimi naenda kumpoteza huyu mume au inakuwaje? Nilikuwa nahisi kuchanganyikiwa. Kila siku panapokucha nahisi kuna kuchanganyikiwa. Mawazo yamekuwa mengi sana, akili inawaka moto sana. Sijajua haya mambo yanaisha vipi. Lakini mama mkwe alipata hizi habari, alijua mtoto wake amebadilika. Alituita akaongea na sisi, mume kabadilika. Hata anapomjibu mamake alimwambia, mama, mimi hapa ni mwanadamu, unajua nimevumilia muda gani? Vaa kiatu changu, vaa kiatu changu. Mwangalie, mwangalie Deborah. Sijajua kwa nini mume wangu anazungumza haya maneno leo. Mwanzo tumeishi vizuri tu, kwani sasa hivi nimekuwaje? Mbona mimi hata sasa hivi nimeshaanza kujizoea, naona kawaida. Mbona mimi mama yangu ananiona kawaida, hata mama mkwe ananiona kawaida? Au kwa sababu yetu nalala naye mpaka asubuhi ndio maana naona natisha? Mbona ni usoni tu ndio nakotisha, lakini mwilini mbona mimi na ngozi nzuri? Mbona mimi bado ni mwanamke ambaye bado ni mrembo? Haya yote nilikuwa naendelea kujihoji, nikilia nikimwambia mume wangu, turudi tena, turudi tena, tutengeneze maisha yenye furaha tena. Lakini masuluhisho mengi yaliyokuwa yanafanyika bado mume wangu alikuwa anakataa. Kiakili ya kawaida niligundua mume wangu ana mwanamke nje. Kwa ishara mbalimbali nilijua ana mwanamke nje. Ni nani? Ila sikuweza kujua. Deborah yupo katika situation mbaya sana sasa hivi. Nini kitakachoendelea? Ndoa hii ita survive? Niwe kuendelea kufuatilia kisa hiki cha kusisimua siku ya kesho katika ripoti ya leo. Mimi ni Veronica Frenki, asante sana kwa kusikiliza EFM. Love you.